Leo kikao cha Kalonga kipo maeneo ya Darajani, huku leo tunazungumzia maada inayosema kwamba baadhi ya watu kuchagua kazi. Ndio maada kubwa ambayo tunaizungumzia leo katika kikao cha Kalonga. Katika kujadili hiyo maada yetu kwamba baadhi ya watu kuchagua kazi. Naye hapa mdau, ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la utani naweza kaniita Garaboi, jina la naweza kaniita Alifa.
Nani?
Alifa.
Ah, Alifa. Wewe unazungumziaje kwa upande wako kwamba baadhi ya watu wanachagua kazi?
Hilo kwa hilo naweza nikasema ni kitu kutokuwa na muono wa mbali. Hata kama una fani yote, kuna fani kibao. Mtu anaweza kujishughulisha katika vibarua kama hivyo vya ulinzi, makampuni yapo anachukua watu. Kwa hiyo ukachagua kazi eti kwamba eti mtu unafanya, wakati watu kibao anachukuliwa katika makampuni.
Unaona inatokana na nini baadhi ya vijana kutoa wamekaa tu maskani kwamba bwana mimi kazi sifanyi?
Mtu mwingine anapenda sana kitonga. Umeona? Asubiri mtu aje ampige kizinga, ampe hela, wakati hicho kitu hakiwezekani. Wewe mtu na nguvu zako, kwa nini uchague kazi?
Kikao cha Kalonga tupo maeneo ya Darajani huku Tandale. Sasa leo tunazungumzia masuala ya baadhi ya watu kuchagua kazi. Kama kawaida hapa tunaendelea kuzungumza na mzee hapa ambaye ameonyesha tofauti mambo ya kuombaomba yeye hataki. Sasa naendelea mazungumzo.
Bwana, nilikuwa nafanya kazi bandarini. Sasa kufuatana na uzee nikastaafu kule. Sasa nikaja huku Swahilini. Sasa kukaa bila shughuli ya kufanya, naona hata riziki yangu kuipata itakuwa ni ya matatizo. Ikabidi lazima niwe najituma kwa njia moja au njia nyingine.
Kwa ukaamua ujiajiri hapa kufanya kazi.
Nikaamua nijiajiri katika shughuli hizi zangu za basikeli unazoziona.
Kwa kawaida kwa siku labda hii kazi yako inakuingizia kipato kama shilingi ngapi?
Ndugu yangu, haina tegemeo, kukosa ni kwingi kuliko ni kupata. Ule wakati ule basikeli ni nyingi, pikipiki hakuna. Sasa hivi basikeli zimekuwa ni chache, pikipiki ndio nyingi. Sasa inakuwa nadra nadra sana kupata kazi.
Kama nilivyokueleza kwamba baadhi ya watu wanachagua kazi, lakini kwa huyu mzee imekuwa ni tofauti. Mzee anafanya kazi.
Serikali bwana, tuangalie na sisi wazee tuliochokachoka bwana, tuangalie angalau kipato cha kutupa sisi kwa kila mwezi, angalau tujikimu kimaisha, kwa sababu tumekusha itumikia nchi hii kwa miaka mingi. Sasa tumekuwa tumechoka miili yetu. Sasa serikali nayo iangalie vile vile jinsi ya kuweza kutusaidia sisi katika kimaisha.
Umemsikia bwana mzee ameweza kutoa wito mkubwa kabisa kwa serikali kwamba serikali iweze kuangalia wazee namna ya kuweza kuwasaidia. Lakini asante sana, kwanza nipende niwashukuru kabisa wadhamini wetu wakuu kabisa. Hawa nazungumzia Amtech Solar ambao wameweza kutuleta maeneo ya Darajani. Hawa bwana Amtech Solar wanajishughulisha na nini? Hawa wanajishughulisha na masuala mazima ya umeme. Wana kitu kinaitwa backup system. Backup system hii inakuwezesha tu pale pap umeme unapozima tu na taa zikaendelea kuwaka na shughuli zako zikaendelea. Wanapatikana maeneo ya Sinza Palestina. Lakini vile vile tunao wadhamini wetu wakuu kabisa, wengine wanaitwa Haba, unaweza kaita bandari ya fedha. Wao wanapatikana maeneo ya Sinza Lego. Hao wanajishughulisha kabisa na mikopo ya bei nafuu tu. Ndani ya masaa 24 tu bwana unapatiwa mikopo bwana. Acha kulalamika kwamba saizi hali mbaya au umefanyeje, lakini Haba bwana wanakukaribisha. Wanakukaribisha, wanakupa mkopo huyo wa ugonjwa, iwe ada ya shule. Ndani ya masaa 24 tu wana clear kabisa. Lakini umeweza kusikia mada leo katika kikao cha Kalonga ilikuwa inazungumzia kwamba baadhi ya watu kuchagua kazi, na hii tumeiona kabisa imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa baadhi ya watu wanachagua kazi. Wao mimi kazi siwezi kufanya. Lakini tumeona tofauti kwa huyu mzee, ameweza pamoja kwamba umri umeenda, kwamba yeye alikuwa anafanya kazi bandarini, lakini ameamua kujiajiri, kuwa fundi baskeli, kujipatia kipato chake. Ameanza mwaka 1995 kwa shughuli hii hapa anafanya na inampatia kipato. Je, wewe kijana ambaye unakaa unasubiria nini? Kwa habari zaidi unaweza kutupata kupitia